Pata bahati uongozi wa mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Kanali Thomas ametupatia nafasi ya kuangalia pia miundombinu ya bandari katika Ziwa Nyasa, ambayo safari hiyo imetufikisha katika bandari ya Ndumbi. Na jambo moja kubwa kabisa ambalo ningependa wadau wote chini ya serikali hii kuhakikisha ya kwamba tunakuwa tayari kwa 100% kutumia fursa zote zilizoko za kuutumia ushoroba wa Mtwara. Kiingereza wanasema Mtwara Development Corridor, ambayo ni barabara inayotoka bandari ya Mtwara na inakuja kwa kilomita 822 mpaka bandari ya Mbamba Bay. Huu ushoroba kusini mwa Afrika ndio ushoroba mfupi kuliko shoroba zingine zote. Na hapa nazungumza kwa niaba ya serikali, ubalozini, ndugu zetu wa mamlaka ya bandari, ili serikali ivune pesa kwenye ushoroba wa Mtwara, ili serikali iweze kutoa huduma na kupata kodi kutoka nchi nyingine ikiwemo Malawi, Msumbiji na Zambia na Zimbabwe, ni lazima TPA wakimbie na mwendo kasi ule ule unaostahili. Tunayo mipango mikubwa ya kuwezesha usafirishaji wa shehena kubwa, na hapa nazungumzia zaidi ya tani 100,000 ya shehena ya mazao ambayo yatapita hapa na yakipita kwa bandari ya Mtwara ni biashara wilaya ya Nyasa, ni biashara wilaya ya Mbinga, ni biashara wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma na ushoroba wote mpaka tunafika Mtwara. Na Mtwara ni bandari ambayo kwetu sisi inatoa ushindani mkubwa kwa bandari zingine za upande wa kusini mwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa rai yangu tena kwa mamlaka ya bandari kuweka utayari wa 100%. Mpaka sasa hivi huko Malawi tumeshapokea maombi ya watu kuja kujiridhisha juu ya utayari wa ushoroba wa Mtwara na hatimaye waanze kupitisha shehena zao kwenda nje au kupitisha shehena kutoka nje kuja kwa nchi za Malawi, Zambia, Zimbabwe na Msumbiji kwa maana hiyo. Na sisi tumetoa ombi kwa mkoa wa Ruvuma na kwa umahususi kwenye wilaya ya Nyasa kuhakikisha ya kwamba tunaanzisha eneo la kiuchumi, a special economic zone, ambayo bidhaa zote zinapatikana Kariakoo zipatikane hapa. Meli yetu ya MV Mbeya 2 tayari tumeiwekea utaratibu upande wa Malawi. Hivi karibuni itaanza kufanya safari za kuvuka ziwa kutoka Mbamba Bay na kwenda upande wa Nkhata Bay, Chilumba pamoja na Chipoka. Huko watakuja watu hapa Nyasa hapa kununua vitu vingi tu, na vitu hivyo vinakwenda Malawi, vinavuka Malawi, vinakwenda mpaka Tete upande wa Msumbiji. Sasa hiyo ni fursa kubwa ya kibiashara. Nitoe wito kwa watendaji wenzetu serikalini wahusikao na mambo ya biashara kuhamasisha jumuiya za wafanyabiashara kuwa tayari na kuleta bidhaa ambazo wenzetu huko wanazihitaji, na wao kusafiri mpaka Dar es Salaam ni mwendo mkubwa sana. Lakini toe rai kwa wafanyabiashara, biashara ya kuvuka mpaka, cross border trade, ya biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ndio zinaweza kututoa kiuchumi.
Sababu uwekezaji uliofanyika katika bandari hii ni mkubwa na sisi wote tumejionea. Zaidi ya bilioni 12.2 zimewekezwa katika bandari hii ya Ndumbi. Lakini tumepata fursa ya kutembelea bandari kongwe ambayo inafanya kazi ya Mbamba Bay, na tumemsikia Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Malawi, Mheshimiwa Polepole. Ombi langu sisi kwanza kama mkoa tumeshajiandaa tayari, hasa kwa kuanzisha yale maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya uwekezaji, Special Economic Zone, ambapo sasa bidhaa zote zinazohitajika kwa wenzetu zitakuwa zinapatikana kutoka pale, kwa lengo ya kupunguza umbali wa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, ili mtu anapotua hapa kama anatoka Malawi au Zambia, vitu vyote vile atavipata hapa. Lakini rai yangu kwa wafanyabiashara wa kwetu, tuchangamkie fursa hii, kwa sababu fursa hii haiwezi kuja mara mbili. Fursa ndo hii, na fursa haianzi kesho, fursa inaanza leo.